Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amefungua rasmi kambi ya wanamichezo wa polisi wanaojiandaa kushiriki michezo ya Shirikisho la Majeshi ya Polisi Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Michuano hiyo ambayo inafahamika zaidi kama EAPCCO Games inatarajiwa kutimua vumbi nchini kwa mara ya kwanza Agosti 6 mwaka huu. Katika uzinduzi huu, IGP Simon Sirro ameahidi kutatua changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya michezo, maji na chakula kwa wanamichezo hao ambao ni zaidi ya 100.
Babu K walipokuja kwangu mimi mgeni rasmi, wakasimama wanne. Tena wanne nimetangamana kweli, walisema sisi tunaachwa na ndege, nikasema mimi sitaki kuona mtu huko mbele kwa mbele. Ndio wakawa wanne. Sasa unaweza kuona aibu tulionayo. Of course hii ndio nchi yetu, kwa hiyo lazima ifike mahala tuseme basi. Kwa hiyo ndugu zangu, ombi langu kwenu, tumewaamini, mna uwezo. Kwa vile mimi IGP nimewaamini na nyinyi wenyewe mjiamini. Sasa ukitaka kupambana kama hujiamini, sijui utakwenda wapi. Najua kuna hizo changamoto, tutaona namna ya kufanya. Lakini kazi yetu kubwa ni nidhamu. Na tukishafika kwenye kambi ya namna hii, mambo mengine yale mengine tuachane nayo. Au mengine si mnafahamu yote ile. Field force, mambo ya makwini, mambo ya nini, bado ukizuia muda mfupi tu utakufa. Kaimu mkuu wa chuo huwa anawaambia hii bereti yetu ina shida. Bereti. Hii bereti ukiona imevaa ina raha zake na hasara zake. Ukiwa na bereti mtaani, ukimpata mtoto wa kike hawezi kukataa. Lakini wewe unaonekana unasema wewe ni labda una sura ya mvuto, hamna, ni bereti inakuwa na mvuto. Hata wipi zetu akivaa ile anaona ana mvuto, kumbe hamna mvuto. Sura za kwetu zinafanana fanana, lakini bereti ina mvuto. Au sasa ombi langu kwamba wakati huu tuna struggle, we are struggling at least to meet the intended objective, kwamba wenzetu wakija na vidharau vyao vile waone kwamba tupo. Kwa mfano watu wa Shabaha, nilikwenda Rwanda, Gisana akaenda akaonyesha kwenye shooting ground, alipokuja kwetu hapa, bwana Sirro nitaleta watu wangu tuwafundishe.
Baadhi ya michezo inayotarajiwa kuchezwa katika mashindano hayo ni mpira wa miguu, soka, mpira wa wavu, mpira wa mikono, taekwondo, riadha, ngumi na netball.